Kujazwa Roho Mtakatifu. Nilisema wiki iliyopita Ukristo wa kweli unakamilishwa kwa mtu kujazwa Roho Mtakatifu. Yaani unapookoka ni Roho Mtakatifu haonekani, anakusemesha, ananong'ona na wewe, anasema, anakuonyesha Yesu ni nani, anasema wewe ni mwenye dhambi, huwa anashuhudia. Katika Yohana 16 mstari wa 8 inasema Roho atakapokuja ataushuhudia ulimwengu kwa habari ya dhambi, haki na hukumu. Yaani Roho akija anaelezea kwa habari ya dhambi, anaifunua dhambi na madhara yake, na anakuonyesha kwamba ukitenda haki utakwenda mbinguni, ukitenda haki utaponywa, ukitenda haki utafanya hivi, na anakuonyesha ukitenda dhambi matokeo yake utahukumiwa. Na ndio maana sisi kila mmoja hapa alisikia sauti ya hukumu kwamba nimepotea, ndio maana ukaamua kuokoka. Kwa hiyo sasa unapookoka, Mungu Baba na Mwana wanaingia ndani yako. Yeye Roho Mtakatifu anakunong'oneza. Yaani nafsi ya kwanza ya Mungu Baba na nafsi ya pili inaingia ndani yako. Na ndio maana mtu anaweza akatembea kwenye neema ya kutenda mema, anakuwa Mkristo. Yaani anaishi katika neema, unashangaa anaishi kanisani, mambo fulani yametoka toka. Sasa nafsi ya tatu isipoingia, huyu mtu kuna hatari kubwa. Nisomee mmoja Yohana 16 mstari wa 23 hadi 24. Kitu gani kimetokea wakati umeokoka? Nafsi ya Baba na Mwana inaingia pale pale. Na ndio maana sisi tunaamini Mungu ni mmoja mwenye nafsi tatu. Tunaposema nafsi tatu, sio Mungu watatu, ni Mungu mmoja, lakini amegawanyika katika utendaji wake. Wengine wanakataa utatu. Usiwasikilize hao wamepotoka. Naomba nisomee Yohana kwa sauti.
Tusoma. Biblia inasema, tena siku ile hamtaniuliza neno lolote. Amini amini nawaambia, mkimwona Baba neno lolote atawapa kwa
Yohana 16 mstari wa 23 hadi 24. Yohana 16. Samahani, 14.
Tusoma Yohana 14
14
mstari wa 23.
Na 24.
Biblia inasema, Yesu akajibu akamwambia, mtu akinipenda atalishika neno langu, na Baba yangu atampenda, nasi tutakuja kwake na kufanya makao kwake. Mtu asiyenipenda yeye hayashiki maneno yangu, nalo neno mnalolisikia silo langu, ila ni lake Baba aliyenipeleka.
Sasa hapo ni Yesu mwenyewe anasema mtu akinipenda atalishika neno langu, nami na Baba tutakuja kufanya makao kwake. Yaani lile tendo la kusikia wewe neno pale pale tu automatic anakuja Baba anaingia, anakuja Mwana, yaani Yesu anaingia. Ndio maana unakuwa na neema ya maeneo fulani kuto kutenda dhambi. Sasa hili jambo linafanyika kwenye makanisa yetu, lakini hatuangalii nafsi ya tatu umuhimu wa kuingia ndani ya mtu. Kwa hiyo ndio maana unashangaa mtu ameokoka alafu ameacha dhambi, ameacha ulevi, unashangaa yuko vizuri tu, kwa sababu Mungu Baba na Mwana wako ndani. Sasa utatu usipotimia, Roho ndio ninachotaka kukizungumzia. Yaani nafsi ya tatu isipoingia kuna tatizo kubwa. Sasa soma mstari wa 25. Anapotimiza nafsi ya tatu. 25 na 26.
Biblia inasema, hayo ndiyo niliyowaambia wakati nilipokuwa nikikaa kwenu. Lakini huyu msaidizi, huyo Roho Mtakatifu, ambaye Baba atampeleka kwa jina langu, atawafundisha yote na kuwakumbusha yote niliyowaambia.
Unaona, anaelezea sasa umuhimu wa Roho Mtakatifu kwamba ndiyo Baba ameingia, Mwana ameingia. Sasa kwa nini atuletee msaidizi? Na maana tuna mapungufu. Si mnanielewa watakatifu? Ina maana Ukristo bila nafsi ya tatu ya Roho Mtakatifu ina mapungufu. Hata kama umeokoka, yaani utakuwa na mapungufu, kwa sababu kuna mambo yatakushinda kufanya. Sasa watu wanafikiria Roho Mtakatifu ni nguvu au ni kitu ambacho si cha muhimu. Ukristo haukamiliki bila Roho Mtakatifu. Jamani, sijui mnanielewa.
Amen.
Kwa nini Yesu anasema nasi na Baba tutakuja kufanya makao, lakini haikutosheleza akasema nitamuomba Baba? Kwa nini asiseme inatosheleza mimi na Baba tuko ndani yenu, mimi nafsi ya kwa Baba nafsi ya kwanza, mimi nafsi ya pili, niko ndani yako, lakini inatosheleza muendelee kukaa. Jamani, sijui mnanielewa. Alijua kwamba hatuwezi lolote, na tatizo lililopo sasa hivi ya kanisa, mtu akiokoka hachunguzwi kama amejaa Roho Mtakatifu nafsi ya tatu. Ndio maana tuna Wakristo tunasema Wakristo bandia. Unashangaa mtu ameokoka anatenda mema, anaonekana kama mwema, lakini habadiliki. Na hawa ndio tulio nao. Sasa tunaposema Roho Mtakatifu tuna maana yeye Mungu anashuka ndani ya mwanadamu. Yaani ina maana Mungu anashuka. Wakati ule Yesu alibeba mwili. Jamani, tunaelewa eh? Yohana 1:14, neno alifanyika mwili. Sasa Roho Mtakatifu amerudi kwetu, hajabeba mwili. Roho haonekani, ni kama upepo. Si mmeona upepo jamani? Unapuliza lakini hauonekani. Hebu jaribu kushika upepo. Hebu shika upepo, unaonekana? Haushikiki, si ndio? Ndio Roho alivyo. Kwa lugha rahisi, Roho haonekani. Hata ukisema mtafakari Roho haonekani, ila angebeba mwili angeonekana kama Yesu. Jamani, sijui mnanielewa? Kwa hiyo Roho Mtakatifu yeye hajabeba mwili, anaingia kwa mtu bila kuonekana macho ya kawaida, ila akiingia kwa mtu utaona mabadiliko yake. Yaani Roho haonekani, hajabeba mwili, ila akiingia kwako kutakuwa na mabadiliko. Mabadiliko haya kipimo chake ni Wagalatia 5 mstari 22 hadi 25. Mabadiliko ya kujua huyu ni Roho Mtakatifu, kipimo chake ni Wagalatia 5, kwamba akiingia Roho analeta tunda, matokeo ya nje. Huyu mtu anampenda Mungu, anawapenda ndugu, anawapenda maadui. Yaani unashangaa mtu huyu haambiwi kwamba mpende adui yake, haambiwi kwamba mpende Mungu. Utashangaa mambo ya Mungu kwake ni nambari moja. Kwenye ibada utamshangaa yupo, kwenye mikesha yupo, kwenye kutoa yupo, kwenye haambiwi kumpenda Mungu. Jamani, mnanielewa?
Amen.
Hapo sasa tu Roho Mtakatifu anazaa tabia ya kiungu. Kwa hiyo unapojaa Roho pamoja na kunena, jichunguze, je, hizo tabia za kiungu zipo? Jamani, mnanielewa? Kwa hiyo nilizungumza wiki iliyopita Matendo ya Mitume sura ya 8, turudie hayo. Utaandika tu, wewe andika tu. Kanisa la kwanza lilikuwa makini sana, mtu alipookoka tu walihakikisha mitume mtu huyo anajazwa na nguvu za Roho Mtakatifu. Matendo ya Mitume sura 8 mstari wa 14 hadi 17 na Matendo ya Mitume sura ile ya 19 mstari wa kwanza hadi wa 6. Kanisa la kwanza mitume walihakikisha kwamba mtu anapokata shauri, kitu cha kwanza sio mafundisho ya msingi. Si tumeweka utaratibu, si ndio? Tumfundisha hatua stage ya kwanza kukulia wokovu. Hizo ni taratibu zetu, lakini lazima turudi kwenye Biblia. Jamani, mnanielewa? Turudi kwenye Biblia. Mitume walifanya nini? Mtu alipookoka, cha kwanza waliwatuma mitume wakawaombee Roho Mtakatifu. Hawakusema kwanza kaeni darasani wiki nzima, mwezi mzima, kwanza mjifunze Nilikutana na Mkristo mmoja nilipoenda eneo moja, silitaji kwa sababu ni makanisa yetu haya haya kwenye mji. Anajilinda na dhambi, miaka 10 yuko kanisani, anatoa mafungu ya 10, lakini hajawahi kuomba katika lugha. Hajawahi kunena kwa lugha hata siku moja. Na hapa yamkini wapo. Sasa nilipofundisha, nilipomaliza, niliingia siku wakaomba, wakajaa, wengi walijaa, lakini haikushia akachukua namba zangu. Sasa nitampigia nina shida. Nilipofika Mtwara akanipigia. Ananiambia, mchungaji, mimi nina miaka 10 nimeokoka. Kwani kuna athari gani, madhara gani ya mimi nisipojazwa Roho Mtakatifu? Kwa sababu sitendi dhambi, sinywi pombe, natoa mafungu ya 10, ninaomba, nina madhara gani? Yaani nisipojazwa Roho Mtakatifu kuna shida gani? Kwanza silewi, sifanyi chochote. Nikamwambia una hatari kubwa, nitakuonyesha maandiko. Nikamwambia kwanza wewe huhesabiki kama ni jamii ya Kristo. Unajua hiyo? Yaani unakuwa hujapigwa muhuri wa Yesu. Maandiko yapo, tutaangalia. Kwa sababu kazi ya Roho Mtakatifu ni kupiga chapa ya kiroho. Nitakupa maandiko. Kwanza pia jambo la pili, unakuwa bado utatu haujakamilika, uungu ndani yako haujakamilika. Nikamwambia dada, pamoja na toa mafungu ya 10, hutendi dhambi, unatenda wema. Nikamuuliza swali, unapoingia kwenye maombi unaweza kuomba masaa 3 4? Sema siwezi, yaani imezidi saa moja. Nikamwambia tangu unaona tayari ni mapungufu. Nikamwambia unategemea kuomba saa moja? Nikamwambia dada, lazima ubadilike. Nikaanza kumfundisha kwenye simu kuhusu Roho. Nikamwambia athari zake, matokeo yake, unakuwa bado hujajulikana kwenye familia ya mbinguni. Naomba ulijue hilo, liweke hilo. Ukisoma Efeso ngapi? Efeso 4:30 anasema wala msimuhuzunishe yule Roho wa Mungu, Roho Mtakatifu wa Mungu mliyetiwa muhuri hata siku ya ukombozi. Roho Mtakatifu ndo anathibitisha Ukristo. Sijui mnanielewa jamani? Roho Mtakatifu ndio anathibitisha wewe ni mtoto wa Mungu. Anasema mtu asiye na Roho wa Kristo sio wake. Nani? Sio mali ya Yesu. Unaona hiyo? Nilipompa hayo maneno, sasa nimekuelewa. Sasa nifanye nini? Nikamwambia fungua moyo wako tu. Utajazwa Roho Mtakatifu hapo. Nikamwambia kitu kikubwa, akili yako inakataa mambo ya kiroho. Unajua akili inakataa. Hasa wanaume wagumu kujaa roho. Yaani kumkuta mwanaume amejaa roho mpaka kama sisi zinatoka analia, ni wagumu kama mawe. Lakini leo mtajazwa roho. Hatutoki hapa mpaka tujazwe roho. Nilikuwa na dokta mmoja hapa, Dokta Kapela, sasa hivi ashamaliza safari. Nimefundisha, nimekaa kanisani kama miaka 3 4. Sasa nafundisha Roho Mtakatifu, anapigia Roho Mtakatifu, kwani mpaka ninene kwa lugha? Mimi nimeshaacha dhambi kila kitu. Siku akaniita nyumbani kwake, akaniambia mchungaji, kwani Roho Mtakatifu ni nani? Nikaanza kumkalisha darasani, nikampa hatari za kutokujazwa Roho Mtakatifu. Nikamwambia kwanza, katika mbingu hujulikani. Unaona hatari? Unajua wengi hawaelewi, labda hujaambiwa. Yaani katika mbingu, katika ulimwengu wa roho, wewe unaonekana kama mwanadini. Labda niseme leo mtapata mafundisho mengine, lakini ni Roho Mtakatifu ameniambia. Yaani usipojazwa Roho, wewe kasome Mathayo 25 utaona athari ya kutokujazwa Roho. 25 mstari wa kwanza hadi 15. Wakati wa unyakuo utaachwa. Si hujapigwa chapa wewe? Wanawali wale 10 ni mfano wa kanisa. Kanisa ni nani? Ni wewe na mimi. Mathayo 25 hiyo. Nikamfundisha yule daktari. Nikamfundisha, nikamwambia Jumapili naombea kuhusu ujazo wa Roho Mtakatifu, fungua moyo wako tu. Nikamwambia akili yako ndio ilikuwa inapiga vita kunena kwa lugha. Kwani sema lazima ninene kwa lugha mimi? Ishara ya nje ya mtu kujazwa Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu akiingia analeta lugha ya kimbingu. Jamani, mnanielewa? Nikamwambia sasa, alipokuja Jumapili tukaomba, siku hiyo aligaagaa hapa, miwani yote iko pembeni, machozi tu anagaagaa. Nikamwambia mwacheni hapa. Akili inakataa mambo ya kiroho.
Nena kwa lugha, nikamwacha mimi amenena kwa lugha. Siku hiyo alinena, aliomba kwa lugha zaidi ya masaa 2. Baadaye ndo akanipigia. Ananiambia, mchungaji, nimetambua miaka 10 kumbe nilikuwa sijaokoka. Nikamwambia, na ndio umejua leo. Unajua Roho Mtakatifu ndio anayethibitisha wokovu. Na kigezo sio kunena kwa lugha tu. Kigezo lazima tunda la Roho. Yaani huwezi kutenganisha Roho akiingia kwamba uishi maisha unavyotaka. Sisi hatuwezi kukubali. Unanena kwa lugha, tabia hazijabadilika, huyo ni roho mwingine. Na ndio maana lazima kipimio chetu ni neno la Mungu, tabia, mwenendo, maisha yako. Usidanganywe tu na kunena kwa lugha, hata mashetani nayo yananena kwa lugha. Lakini hatuwezi kukataa karama za kiroho. Kwa sababu wengine wanasema haya ni mashetani. Hapana. Kwa hiyo Matendo ya Mitume 18 na 8 mstari wa 14, kanisa lilisisitiza kujazwa Roho. Ndio maana Bwana Yesu hakuruhusu. Luka 24:49b. Lakini kaeni humu mjini hata mvikwe uwezo utokao juu. Matendo ya Mitume 1:8, lakini mtapokea nguvu akishawajilia juu yenu Roho Mtakatifu. Kwa nini Bwana Yesu alisema kaeni humu mjini? Sasa angewaambia waende wakahubiri. Malaika akamwambia Mariamu nini kitakachotokea na kusababisha yeye kushuka, kushika mimba na kuzaa. Luka 1:35. Malaika akajibu akamwambia, Roho Mtakatifu atakujilia juu yako na nguvu zake aliye juu zitakufunika kama kivuli. Kwa sababu hiyo hicho kitakachozaliwa kitaitwa kitakatifu, mwana wa Mungu. Malaika akajibu akamwambia, Roho Mtakatifu atakujilia juu yako. Unajua, nataka kuonyesha umungu hapa kwamba Roho Mtakatifu kama malaika anamwambia atakujilia juu yako, alafu nguvu zake aliye juu zitakufunika kama kivuli. Ina maana kama Roho Mtakatifu aliingia kwenye tumbo la Mariamu akaumba mtoto, ina maana Roho Mtakatifu ni Mungu, sio kitu. Jamani, mnanielewa?
Amina.
Sasa hebu tuangalie baadhi ya sababu chache atakazozipata mtu aliyeokoka alafu asijazwe Roho Mtakatifu. Warumi 8 mstari wa 15. Hatafanyika mtoto wa Mungu, maana Roho ndiye anayemzaa mtu na kumfanya mwana wa Mungu. Warumi 8:15. Kwa kuwa hamkupokea roho ya utumwa iletayo hofu, bali mlipokea roho ya kufanywa wana. Mlipokea roho ya kufanywa nini? Wana, ambao kwa hiyo twalia Aba. Roho huyu ndiye anakufanya kuwa mtoto wa Mungu. Karabusi. Yaani hatukupokea roho ya utumwa iletayo hofu, mlipokea roho ya kufanywa wana. Yaani roho ndo anayemzaa mtu. Jamani, mnanielewa?
Amina.
Tatizo lingine utakalolipata, yaani wewe utahesabika sio mtoto wa Mungu. Yaani usipomkubali Roho sio mtoto wa Mungu. Hiyo ikae vizuri. Tatizo lingine utakalolipata mtu asipojazwa Roho Mtakatifu, mtu huyo atasumbuliwa na tamaa na kutenda dhambi, na dawa ya dhambi ni kujaa Roho Mtakatifu. Warumi 8:9. Lakini ikiwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu, ninyi hamfuati mwili. Tatizo sasa hivi ya dhambi mpaka madhabahuni, tatizo watu hawamtaki Roho Mtakatifu. Sasa ukimkataa Roho Mtakatifu, nataka nikwambie dhambi ni nguvu ya uovu. Hatuishindi kwa akili, tunashinda kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Usipojazwa Roho Mtakatifu, haya naeleza machache, unakuwa hujathibitishwa kama nilivyosema ile Waefeso 4:30 na Efeso 1:12. Naomba nisomee Waefeso 1:12 kwa sababu Waefeso 4 nilisoma. Waefeso 1:12, unakuwa hujathibitishwa kwamba wewe ni mtoto wa Mungu, maana yeye ndiye anayetia muhuri, alama.
Nasoma Biblia inasema, nasi katika huyo tupate kuwa sifa ya utukufu wake, sisi tuliotangulia kumwekea Kristo tumaini letu.
Ehe.
Nanyi pia katika huyo mmekwisha kulisikia neno la kweli, habari njema za wokovu wenu, tena mmekwisha kumwamini yeye na kutiwa muhuri na Roho yule wa ahadi aliye Mtakatifu.
Na kutiwa muhuri na Roho yule wa ahadi. Waefeso 4:30 utasoma hiyo, mlitiwa muhuri. Yaani tunatiwa muhuri na Roho wa ahadi kwamba sisi ni watoto wa Mungu. Yohana 3 mstari wa 5 anasema Asipozaliwa kwa maji, hapo neno maji imetafsiriwa kama neno na kwa Roho hawezi kuingia ufalme wa Mungu. Unaona hiyo hatari? Maana hapo sasa nirudie tena. Hebu rudia hapo, soma ili uelewe.
Yohana 3 mstari wa 5. Biblia inasema Yesu akajibu, amini amini nakuambia, mtu asipozaliwa kwa maji na kwa Roho hawezi kuuingia ufalme wa Mungu.
Sasa anaposema asipozaliwa kwa maji, yani kwa neno la Mungu na kwa Roho hawezi kuingia. Ina maana Roho ndio wa kutupeleka mbinguni. Ina maana unapomkataa Roho unakataa mbingu. Sasa haya maandiko sio yangu mimi, ni Yesu mwenyewe anasema mtu asipozaliwa kwa maji, yani neno la Mungu, na kwa Roho hawezi kuingia mbinguni. Sasa wewe hutaki Roho, mbingu gani utaenda? Leo unaona maajabu haya maandiko ndio yalivyo. Sijui mnanielewa. Namalizia sasa hivi. Roho Mtakatifu ndiye anayemzaa mtu. Kitakachowafanya Wakristo wengi kuachwa kwenye unyakuo ni kupuuzia na kudharau, kutokuona umuhimu wa kujaza Roho. Mathayo 25 mstari wa kwanza hadi 13, andika. Ule mfano nizungumze tu wa wanawali 10 unalihusu kanisa, mimi na wewe. Sasa hawa wanawali watano werevu, taa zao zimejaa mafuta, ni Wakristo walioko kanisani, wao wamejali kujazwa Roho Mtakatifu. Hawa watano wapumbavu hawajali, wamekopwa kanisani, lakini hawajali kujazwa Roho. Sasa wakati wa unyakuo hatari yake ni hiyo, na hii ni nusu ya kanisa ukisoma vizuri hapa. Kwa hiyo Roho Mtakatifu ni wa muhimu sana kwa Mkristo. Madhara mengine ya mtu asipojazwa Roho Mtakatifu, hataweza kushinda dhambi, vishawishi, majaribu. Hiyo tunajua kabisa. Luka sura ya 4 mstari wa kwanza hadi 13. Soma tu. Madhara yake ni haya: hutashinda dhambi, hutashinda vishawishi, hutashinda majaribu. Sababu kubwa ya kanisa kuwa la mwilini sasa hivi ni nini? Kanisa lina mambo ya kipagani. Kanisa linaingia kwenye mambo ya ajabu ajabu. Yaani naposema kanisa ni mtu, usihesabie jengo hili, hili ni jengo tu. Watu hata ukiwarekebisha ufanye hivi, ndio maana sasa wachungaji wanaweka sheria kali. Lakini haya mambo hayakuwepo zamani, kwa sababu mtu akiokoka tu Roho Mtakatifu anamfundisha namna ya kuvaa, namna ya kutembea, namna ya kuishi, namna ya kusema, namna ya kuwa mwaminifu, namna ya kufanya, namna kila kitu. Timotheo wa pili sura ya 3 mstari wa 5. Watu wengi wanakataa maongozi ya Roho Mtakatifu. Baadhi yao hawataki kujazwa kwa sababu wanatimiza unabii. Biblia inasema mwenye mfano utauwa, lakini wakikana nguvu zake. Kwa hiyo ukijaa Roho Mtakatifu hutashurutishwa mambo ya kuja kwenye ibada. Sasa hivi nilikuwa naelezea juzi hapa, yaani Mungu akanikataza akaniambia, George, umeshasema sana, usiwashurutishe watu, wewe waache, nitapambana nao mimi. Unajua mimi nilipookoka ninajua nilikuwa sijaambiwa kuwahi ibadani. Yaani unakuta muda ukifika ibada unawahi. Lakini leo unajua Jumapili hujaandaa nguo za Jumapili, wala hujaandaa sadaka, wala hujajitayarisha. Yaani unachukulia ibada na kama kitu cha tatu cha nne. Mtu hajali ibada. Kwa hiyo swala la kuchelewa ni jambo la kawaida, lakini kwa Kaisari Kaisari unawahi, unaogopa kufukuzwa kazi. Sasa kuna kipindi hiki watu watafukuzwa kazi ili waje kanisani. Mimi nawaambieni, maana nilikuwa naomba nasema, Mungu, mbona watu waje hata katika ibada? Niambia wewe ngoja, nitafukuzisha watu kazi, utawaona watu wanajaa kanisani. Yaani watafukuzwa wengi kazi, ndio watakuja kumtafuta Mungu hapa. Yaani kuna mapigo Mungu anayaleta, watu watajaa kanisani hapa. Anaambia usifanye kazi hiyo, umeshasema sana, wewe nyama, jitetee wewe. Sasa hivi ni kujitetea mtu binafsi. Jamani, mnanielewa? Utapambana naye tu. Sasa ukijaa Roho Mtakatifu hutashurutishwa kuja ibadani, kuomba, kufunga. Leo mikesha leo tunapiga kelele. Yaani Mungu akaniambia, George, usipige kelele, wewe omba peke yako nafsi yako bwana. Kuna watu hapo wewe ukeshi, kuna watu hapo wanashinda siku 3, wanakesha siku 4 hapa. Na wana kazi zao na Mdogo unaridhika. Ah, wewe ridhika tu. Mimi nasema ridhika tu. Kuna watu hapo wanakesha siku 7 kwani hawana kazi. Kuna watu hapo wanafunga kwani hawana shughuli, lakini wewe hutaki. Utafika wakati sasa Mungu ananiambia nyamaza, watabanwa kwenye kona zote, watakuja tu. Sasa ninapomalizia, inawezekana ulijazwa nguvu Roho Mtakatifu pasipo kujua, ukapoteza bila kujua, kwa sababu kuna sababu kama mbili, yaani naziona hizi. Unaweza ukawa ulijazwa Roho Mtakatifu kama Korinto, lakini hukujijua wewe ni nani. Alafu jambo la pili, ulijazwa Roho Mtakatifu hukumjua huyo Roho Mtakatifu kama ni Mungu. Yaani kuna sababu mbili. Unajua wengine walijazwa akanena kwa lugha akasikia raha, hakujua kwamba yeye ni nani. Kwa hiyo kujichanganya anajichanganya. Wakorinto wa kwanza sura ile ya 3 mstari wa 16 na 17, 16 peke yake. Naomba nisomee mstari wa 16 na 17.
Tusoma Biblia inasema, hamjui ya kuwa ninyi mmekuwa hekalu la Mungu na ya kuwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu? Kama mtu akiliharibu hekalu la Mungu, Mungu atamharibu mtu huyo.
Sasa hao Wakorinto walijazwa Roho Mtakatifu, lakini hawakujua kwamba wao ni nani. Jambo la kwanza. Ndio maana nasema hamjui ya kuwa ninyi mmekuwa hekalu la Mungu. Unajua unaweza ukawa umeokoka usijijue kwamba umeokoka kabisa. Kwa hiyo unajichanganya changanya. Kwa hiyo Paulo anawaambia hamjui kwamba nyinyi ni hekalu la Mungu, yaani nyumba ya Mungu, na sio hivyo la pili, na kwamba Mungu anakaa ndani yenu. Unaposema Roho Mtakatifu njoo, ina maana unamkaribisha Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Umempokea Baba na Mwana, sasa Roho Mtakatifu anatimiliza ule utatu. Kwa hiyo unapotembea unatembea na Mungu. Hatujajijua kwamba tunatembea na Mungu. Jamani, sisi tuna Mungu. Kama umeokoka na umejazwa Roho, jua kwamba una Mungu. Jinsi Roho Mtakatifu anavyoshuka kwa mtu, nini kinaweza kukatokea? Nimalizie hapa. Kuna matukio haya, matukio ndio yanayowaogopesha watu. Na tukio mojawapo, kwa sababu Roho anapokuja anakuja kwa nguvu sana, na usipoelewa zile nguvu zikishuka, unaweza ukasema la, yamkini ni mashetani. Nguvu za Mungu, Mungu anaposhuka mahali, hata wakati ule Agano la Kale wana wao walijificha. Jamani, mnanielewa? Ukisoma Kutoka 19 hivi, wana wa Israeli wakamwambia Musa, wewe kaongea na Mungu, sisi hatuwezi. Mungu anaposhuka nguvu zinakuwa ni nyingi, kwa sababu anateremka. Hali kadhalika Roho Mtakatifu anaposhuka, nataka nikwambie, huu mwili huu unakuwa mwepesi kama karatasi. Na hapa naomba ieleweke, mara nyingi hata watu wakidondoka hapa tunafikiriaga ni mapepo wote. Jamani, hivi mtu amejazwa roho huu, ananena kwa lugha, asante Yesu, asante Yesu, toka toka, unakemea nini? Mwache abubujike huyu. Si mara nyingi tunakemea, na hili ni tatizo. Na msiweke mikono kama mtu anabubujika, labda kama unakuta amepoteza network, unajua hii ni pepo. Lakini kama mtu unaona kabisa anabubujika, anamtukuza Mungu, ananena kwa lugha na anafurahi hata kama anagaagaa, lakini nataka nikwambie huyo ni Roho Mtakatifu. Sasa mara nyingi tukiona anaanza toka, unamkemea roho. Yaani tumekemea roho hapa. Si ndio tunavyofanya? Ukiona tu pepo, ukiona jamani, sio kila kudondoka ni pepo. Huu mwili ni mwepesi sana huu. Kwani wakati ukisoma Matendo ya Mitume ile sura ya 4 29 hadi 31, asema alipokuwa naomba mahali pale pakatikiswa, wote wakajaa Roho Mtakatifu, wakaanza kumtukuza Mungu, kunena neno kwa ujasiri. Sasa nguvu ya Mungu inaposhuka, mara nyingi ikija, watu wamefungua mioyo yao, huwezi ukatulia chini, wewe mwenyewe unajikuta unaruka ruka, unarushwa vyovyote vile. Kwa hiyo utaona kama vazi unavikwa. Matendo Luka ile 29 24 49. Jambo la pili, Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa 2, Matendo ya Mitume sura ya 10 mstari wa 44 hadi 48, Matendo 19 mstari Uthibitisho wa kunena kwa lugha. Hayo maandiko, katika namna ya kutafsiri maandiko, lazima tulinganishe hayo maandiko, na ndio maana sisi wa Assemblies of God tunaamini kwa habari ya kunena kwa lugha ya mbinguni ambayo inaletwa na Roho Mtakatifu wa Pentekoste. Hayo maandiko yanathibitisha mtu anapojazwa Roho Mtakatifu ataona ishara ya nje. Kwa hiyo achilia, unapoona kama vazi limeshuka alafu ulimi umekamatwa,